Darwin Mukidza alidhihirishia ubabe wake aliposaidia timu ya Kenya ya raga wachezaji 15 kutoa ushindi wa alama 46-15 dhidi ya wapinzani wao Tunisia kwenye mechi ya ubingwa wa Afrika uliochezwa kwenye uwanja wa RFUEA hapa jijini Nairobi. Ushindi huo unaashiria kwamba Tunisia imeshushwa daraja.
Mechi kati ya Kenya na Tunisia ilikuwa na msisimuko wa kipekee huku kila timu ikitafuta mbinu ya kuepuka kushushwa daraja. Ushindani mkali ulishuhudiwa tangia kipenga cha kwanza, na licha ya Kenya kuanza kwa kivumbi, ilikuwa ni wapinzani wao Tunisia waliozoa alama za kwanza sita. Simba walijikakamua na dakika chache baadaye nyota Darwin Mukidza akaifungia Kenya alama 7 za kwanza. Kenya walizidi kuwapa muda mgumu mabeki wa Tunisia na Sami Oliech akafanya mambo kuwa 14-9. Tunisia hawakufa moyo na dakika kabla muda wa mapumziko wakafunga alama zingine tatu. Kwenye kipindi cha pili Darwin Mukidza alizidi kung'ara na akaipa Kenya uongozi wa alama 22-12. Kabla ya Khalif Chams kuifungia Tunisia alama zingine tatu. Sami Oliech alizidi kudhihirisha ubabe wake na akafanya mambo kuwa 32-15. Robert Aringo na Vincent Mose walihakikishia Kenya ushindi kwa kufunga alama 14 za mwisho na kuipa Kenya ushindi wa alama 46-15.
We knew they were going to try and slow it down because they're good at slowing down the game. Slow games, they're good. We are a fast team, we are more fit. That's why we decided second half we're not going to get into the wrangles.
Sure that we're going to win the game. So we are anxious to do some stuffs. After the first half, we had to go back to basics, clear our small mistakes, and that's the outcome now.
Darwin Mukidza alitajwa kama mchezaji bora wa mechi hiyo. Ushindi wa leo unamaanisha kwamba Kenya sasa imeepuka kuchujwa na macho yote sasa yanaangazia mechi ijayo dhidi ya Uhispania mapema mwezi ujao. Robinson Okenye, KTN Michezo.